Sasa tukija kwenye jambo letu la leo, sisi jambo letu la leo kubwa ni kwamba leo ndio rasmi tunafungua msimu wa kombe la dunia. Kwa sisi tumezindua leo rasmi kampeni yetu ambayo ni hii, ni kwa kila shabiki. Shabiki wote wa mpira hii ni kwake. Kampeni yetu tumeizindua kwa kuzunguka jiji la Dar es Salaam. Nafikiri mmeona msururu wa magari yetu haya. Yote ilikuwa ni kuhakikisha Watanzania wenzetu wote wanafahamu kombe la dunia linakuja, litaanza tarehe 20 ya mwezi wa 11, siku ya ufunguzi, na mechi zote 64 utaziona kupitia DStv pekee. Hakuna sehemu nyingine yoyote, na asitokee mtu mwingine yoyote akaja kuwadanganya au akaja kuwapa hopes za kijanja kijanja. Hakuna. Rights pekee za mashindano haya za mechi 64 ziko ndani ya DStv pekee. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka nilisisitize sana. Cha pili ni kwamba kombe la dunia la safari hii kama mnavyofahamu linafanyika Qatar, kwa lina mambo mengi ambayo ni tofauti kidogo. Kwanza, kwa kawaida kombe la dunia huwa linafanyika mwezi wa 6 mpaka wa 7. Safari hii inafanyika mwezi wa 11. Sitaki kuwarudisha nyuma kwenye hadithi ya kwa nini lilienda mwezi wa 11, mwezi wa 11 badala ya wa 6, lakini kikubwa ni kwamba kule Qatar viwanja vimejengwa vya kiwango cha juu sana. Wenzetu wale wamejenga viwanja kutumia makontainer, viwanja vimewekwa air condition, lakini viwanja vingi vimejengwa temporary. Yaani wamejenga vitumike kwa kombe la dunia, baada ya kombe la dunia wanavunja, sehemu zile zitatumika kwenye mambo mengine. Sasa haya mambo yote haya, jinsi ya maandalizi yalivyo, timu zitakapokuwa zimejipanga, maeneo atakayofikia, huwezi kuona sehemu nyingine yoyote zaidi ya DStv. Siku za nyuma tulisema mechi hizi zitaletwa kwa lugha 4, lakini mpaka jana ni kwamba mechi hizi sasa kwa mteja wa DStv zitakuja kwa lugha 8. Kikubwa zaidi, lugha yetu pendwa Kiswahili pia itakuwa kati ya hizo lugha 8. Kwa tuna wachambuzi wa soka wale mashuhuri kabisa ambao wanajulikana, na sio wale wa mchongo, ni wale wa kikweli kabisa. Na sisi tumeangalia wachambuzi hawa wanatoka kwenye media house zenu zote. Hakuna media house ambayo haitokuwa na representative kwa maana ya wale watangazaji, na mnawafahamu. Lakini zaidi ya hapo tumefanya partnerships na media zote, nikiwa na maana CMG, nikiwa na maana TVE, lakini Wasafi, Star TV, TBC, Channel 10, wote tumefanya partnership ya kuweza kudrive ili kombe la dunia, kuhakikisha kila mtu anapata taarifa zote za kombe la dunia. Kwa hiyo kuanzia leo ndio maana tumezindua, mtasikia matangazo, mtasikia maelekezo, mtasikia ofa zetu nchi nzima. Kwa tuna redio zaidi ya 24 ambazo zote zitakuwa zinatoa updates ya masuala mazima ya kombe la dunia. Na kwa kifupi, mtu ambaye hana, ndio maana tumekuja na timu yote ya kwetu. Mtu ambaye hana DStv, opportunity iko kuanzia sasa hivi hapa. Shilingi 79,000 utapata vifaa vyako, lakini utapata na kifurushi cha compact ambacho ndio kitaonyesha mechi zote 64. Kwa hiyo nafasi ipo kwa watu walioko hapa, lakini pia ofa.